Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhkirata wa tadhkir wa nafa wal intifa wal ifadata wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wa da'wata wa dalala ala al khair ibtigha mardati llahi wa qurbihi wa thawabi. Nawaitu hudur majlis al-ilm, nawaitu takthiri sawadi talabati al-ilm, nawaitu samaa kalami llahi ta'ala, nawaitu samaa hadith rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nawaitu samaa kalam al-ulama billah, nawaitu nadhara ila wujuhi al-ulama billah. Bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa inna ahsana al-hadith kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Wa bis-sanad al-muttasil al-imam al-muhaddith al-imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala wa adama naf'a bihi wa bi'ulumihi ash-sharifa fi ad-darain. Amin. Tunaendelea na darasa yetu ya hadithi katika kitabu chetu cha Matni al-Arba'in an-Nawawiyya cha Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Tupo katika hadithi ya 8. Anasema al-hadithu thamin, hadithi ya 8. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi inapokea Sayyidina Abdullah ibn Umar, na tumetangulia kueleza habari zake Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema umirtu an uqatila nas, nimeamrishwa nipigane na watu. Na al-amru bilqital, kuamrishwa kupigana ilikuwa baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhamia Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuhamia Madina, wengi katika masahaba ambao waliobakia Maka walikuwa wakishtaki kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ya Rasulullah, huku tunapata maudhi, tunapata hivi, tunateswa. Na walikuwa Makuraish wanawatesa sana wale masahaba waliobaki kule Maka. Kwa hiyo wakamuomba sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakupata ruhusa yoyote. Baada ya hapo alipohamia Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaruhusiwa katika kupigana ikiwa makafiri wataanza wao vita, lakini baada ya hapo akahalalishiwa Uislamu kupigana na wasiokuwa Waislamu makafiri katika miezi isiyokuwa ile mitukufu, miezi minne. Kisha baada ya hapo akaruhusiwa moja kwa moja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana baadhi ya vita ambavyo alihudhuria mwenyewe na vita vingine ambayo alituma jeshi tu katika kunusuru Uislamu, katika kuondosha dhulma na mambo mengine. Kwa hiyo anasema umirtu an uqatila nnas, nimeamrishwa kupigana na watu, sio kuwaua, kupigana nao. Hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka washuhudie kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni anna Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa hili ni sharti ya kwanza ya kuwa kuzuiliwa kuto kupigana na watu mpaka wakileta shahada. Wakishaleta shahada tayari wanahifadhi damu zao. Wayuqimu sala, na wasimamishe sala, sababu kutamka shahada hii ni nguzo ya kwanza ya Uislamu. Kisha nguzo inayofuatia ni kusimamisha sala, na sala ni katika nguzo muhimu kabisa katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema as-salatu imaduddin, sala ni nguzo kubwa ya dini. Faman aqamaha, mwenye kusimamisha sala akaziswali, faqad aqama din, basi amesimamisha dini. Waman tarakaha, na mwenye kuacha, faqad hadama din, ameivunja dini. Kwa hiyo kusimamisha sala maana yake kuswali sala tano. Wayutu zaka, na watoe zaka. Wayutu zaka, na watoe zaka. Kwa hiyo imetajwa sala na zaka ni kwa sababu ndio vitu vizito ambavyo watu kuvifanya, ndio maana vikatajwa. Lakini vile vile kufunga Ramadhani, vile vile kwenda hija, hizi zote ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Kwa hiyo kutoa zaka. Fa idha fa'alu dhalika, basi ikiwa watafanya hayo, asamu minni dimauhum, watakuwa wamehifadhi damu zao na mimi, Wa amwaluhum, na mali zao, illa bihaqi lislam, ila katika haki ya Uislamu. Kwa hiyo katika haki ya Uislamu, mathalan ikiwa mtu kazini na kashaoa atapigwa mawe mpaka kufa, ikiwa mtu kaiba atakatwa mkono, ikiwa mtu ameua na yeye atauliwa kwa kisasi. Lakini bila ya hivyo haitoruhusiwa kwa Muislamu yoyote kugombana naye au kupigana naye au kumua. Wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao, malipo yao ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa nimeamrishwa mimi nipigane na watu mpaka washuhudie kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, na hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kisha wasimamishe na sala na watoe na zaka. Ikiwa watafanya hivyo, basi watahifadhi damu zao na mimi na mali zao vile vile, kwa sababu ikiwa mtu kasilimu ni Muislamu alafu akawa bado hatoi zaka mathalan, kwa hiyo sheria inamwajibisha kuchukua mali yake. Na vile vile ikiwa mtu ni kafiri na kahudhuria vita mathalan, kwa hiyo inachukuliwa, anatekwa mali zake, inakuwa ni ngawira kwa Waislamu. Hadithi hii anasema rawahu al-Bukhari wa Muslim, amepokea hadithi hii al-Imam Bukhari na Imam Muslim. Na wameeleza wanavyoni kuwa mbona haikutajwa saumu na hija, japokuwa tumesema hapa kuwa saumu na hija pia inaingia katika maana. Kwa hiyo wanasema wanavyoni kuwa huenda wakati ule ilikuwa haikufaradhishwa bado saumu wala hija, au kuwa hija ni jambo ambalo mtu analifanya kwa mpaka apate uwezo, halipo pale kwa pale. Mshafahamu bana? Kwa hiyo vipi? Kwa hiyo baadhi ya ulama wameeleza hivyo. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii amepokea al-Imam Bukhari na Imam Muslim. Tunachukua hadithi moja moja ili iwe ni wepesi kwa wafuatiliaji kufuatilia, lakini vile vile kufahamu yanayosomwa na kuyafanyia kazi. Waffaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda. Allahumma la tamnana anil ilmi bimani'in wa la taqtana anhu biqati'in. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.